Ni msiba mzito. Labda kama ingewezekana kuvaa viatu vya mzee Hashimu Msuya na mke wake, ambao ajali ya gari imewachukua watoto wao wote wanne kwa mpigo, kwa kiasi tungehisi simanzi kubwa walionayo sasa. Alhamisi ya Agosti 3 mwaka 2023, wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Prado likiendeshwa na mtoto wa kiume wa mzee Msuya, Nich, abiria wakiwa ni dada zake watatu, wakitokea Dar es Salaam kuelekea Same Kilimanjaro kwenda kwenye msiba. Msiba mwingine ukazaliwa. Walikuwa wakielekea kwenye msiba wa mtoto wa baba yao mdogo, ambako tayari baba yao mzee Msuya alikuwa ametangulia kushiriki. Saa 8:30 usiku katika kijiji cha Mapatano, kata ya Mbwewe, Chalinze, Prado ikagongana uso kwa uso na lori aina ya Scania ambalo lilikuwa linatokea Arusha kuja Dar es Salaam. Hii ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi ACP Pius Lutumo. Hata hivyo, mmoja wa mashuhuda wa ajali hiyo ambaye video yake imesambaa kwenye magrupu ya WhatsApp amesikika akisema kuwa ajali hiyo imetokea saa 6 usiku wa Alhamisi ya wiki hii.
Ajali jamani, ajali maeneo ya Mbwewe. Tarehe ngapi leo? Tarehe ngapi eti? Mbwewe, nyuma ya Mbwewe kama unaenda Chalinze. Leo tarehe 3 mida hii saa 6:11 ajali. Waliokuwepo kwenye hii gari wote wamekufa. Ni T104 CBU. CBU Mbwewe mpata ajali, waliokuwepo humo wote wamekufa. Anayejua hii gari maeneo ya Mbwewe imetokea imepata ajali na lori mida hii usiku huu. Tunajitahidi kuangalia vitambulisho. Pata ajali na lori Kichanja Scania 124 King of inaonekana
Inaonekana hapo. Itakuwa ichukue na hii yote ukae kwa huku na hii.
Mbwewe.
Mungu wangu.
Wote waliokuwepo kwenye gari wamekufa, wako kama wanne. Mbwewe jamani, ajali. Sasa hivi tu nilikuwa nimefuatana nao. Nimefuatana nao, hii semi ni overtake. Anadai kwamba alikutana na hii gari. Tumekagua humu wako kama wanawake wa mama. Anadai kwamba ime overtake gari ikamfuata. Maeneo ya Mbwewe kwa nyuma, kama unaenda Chalinze kwa nyuma, wanapaita mnara wa Voda. Tueni ripoti jamani. Na hatujajua humo ndani, tunataka tusukume gari tujue wangapi. T104 CBU.
Nich Msuya, Nora Msuya, Diana Msuya Mageta pamoja na Sia Msuya walipoteza maisha papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi ACP Pius Lutumo amesema ajali hiyo imetokana na uzembe wa dereva wa Prado ambaye alihama barabara kwenda upande wa kulia na kugongana uso kwa uso na Scania. Kasim Salimu Mhija ambaye ni rafiki wa mzee Msuya ameiambia channel ya YouTube ya Mwananchi Digital kuwa huo ni msiba mzito kwa rafiki yake. Yeye jicho lake lilikuwa hao watoto, tegemeo lake lilikuwa watoto hao. Misaada mingi alikuwa anaipata kutoka kwa watoto wake. Kupotelewa kwa watoto hao ni pigo kubwa sana kwake na sisi majirani, imetuuma sana kwa ujumla, amesema mzee Mhija. Mzee Mhija sasa anaomba ufanyike uwezekano watoto hao wazikwe kwa pamoja. Hao wanaume waliooa kwa mzee Msuya wakubaliane kwa pamoja Hawa watoto wazikwe kwa pamoja, kwa sababu mzee hawezi kujigawa kwamba mmoja kaolewa na mtu wa Musoma, mwingine kaolewa na Mchaga wa Moshi na mwingine kaolewa na mtu mwingine. Washirikiane kwa pamoja, ikiwezekana msiba uwe mahali pamoja. Mzee hajui aende wapi, ameongeza. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa Salmini kata ya Tambukareli jijini Dodoma, Edna Ndejembi, ambako familia ya Msuya inaishi hadi sasa, amesema taarifa ya vifo vya watoto wa mzee Msuya zimewashitua kwa kiasi kikubwa. Vifo vya watoto hao si pigo tu kwa familia ya mzee Msuya na familia zao wao wenyewe, bali pia taasisi walizokuwa wanafanya nazo kazi. Nich Msuya, ambaye ndiye mtoto wa kiume, alikuwa afisa wa juu kwenye benki ya ABSA akiwa kama Chief Risk Officer CRO, cheo ambacho amekishika kuanzia Novemba mwaka 2021. Kabla ya hapo, kuanzia Januari mwaka 2014 hadi Novemba mwaka 2021, alikuwa ni Head of Risk Management wa KCB Bank. Nyuma ya hapo, kuanzia Disemba mwaka 2010 hadi Januari mwaka 2014, alikuwa benki ya NBC kama Regulatory Compliance Manager. Aliwahi pia kufanya kazi kwenye kampuni ya PwC pamoja na shirika la Posta. Nich alisomea uhasibu katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2002. Kwa upande wake, Dr. Nora Hashim Msuya alikuwa mhadhiri mkuu wa chuo kikuu cha MZUMBE na pia wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Alijiunga na chuo kikuu cha MZUMBE Novemba mwaka 2005. Alipata PhD yake ya sheria kwenye chuo kikuu cha KwaZulu Natal nchini Afrika Kusini na alipata shahada yake ya uzamili Masters Degree in Law kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, na pia shahada yake ya kwanza ya sheria aliipata katika chuo kikuu cha Tumaini. Dr. Nora alikuwa bingwa wa kufanya tafiti na amechapisha makala mbalimbali hapa Tanzania na kimataifa na kwenye majarida ya kimataifa ya sheria. Tafiti zake zilijikita kwenye sheria za uongozi, haki za binadamu na pia kwenye sheria za makampuni. Pia Dr. Nora alikuwa mratibu na muasisi wa Chama cha Tanzania cha Usaidizi wa Kisheria kwa Wanawake na Watoto, taasisi isiyokuwa kiserikali inayotoa usaidizi wa kisheria na elimu kwa wanawake na watoto nchini. Sia Msuya alikuwa mfanyakazi wa NSSF ambaye kupitia watu waliomfahamu wanamuelezea kuwa alikuwa mcheshi na mtu wa watu. Kwa upande wake, Diana ameelezewa kuwa alikuwa akijihusisha na biashara jijini Dar es Salaam. Ni ngumu kuamini kuwa familia ya Msuya imewapoteza watoto wake wote wanne kwa mpigo. Ni huzuni isiyoweza kuelezewa kwa maneno. Pole kwa familia, na Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.